Mwenyezi Mungu anasema nitakujaribuni kwa mambo ya kheri na shari. Wa ilaina turjaun, na kwetu itakuwa ndiyo marejesho. Marejesho yote unaona watu wanajigamba, wanajidai, wakenda wanakatika, wengine wananyumburuka, wengine wanakonyeza. Wa ilaina turjaun. Mama kaingie holi unalolipenda wewe. Mama kakoge mpaka uchichi wewe. Mama jipendezeshe watu wakupende. Kanunue nyusi weza kubandika. Kachukue we meno ya dhahabu weka mdomoni mwako, uwe kama Dracula. Katafute mwanya wa bandia, maana leo kuna mwanya wa bandia. Jamani, mitaa ina vichochoro na meno watu wanataka kutia vichochoro. Tena wala si katika pambo lake Mwenyezi Mungu. Una mwanya wa bandia, jiulize ukaja ukafa nao itakuwaje, na huwezi kuurejesha sasa. Tubia na mwenye wako wa bandia huo, tubia haraka kwa vitupa vidogo vidogo. Masonara wanatumia haya. Lala mwanamama, Mwanamama Islamu analala eti anataka urembo huo. We huo urembo huo, huo urimbo ushanasa huo, sio urembo huo, urimbo. Anasuguliwa kwa kitupa kidogo kidogo, kwa kajo, kwa kajo, kwa kajo. Ndiye huyo ambaye atakayekuja kuonekana amelala kitandani. Ndiye huyo ambaye ameyasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpuruzia akampa muda. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Na wale ambao wenye kukadhibisha maneno yetu, subhanallah, wakakadhibisha ujumbe wameletewa, tunawapuruzia tu, tutawapa muda tu, tutawachia kidogo wasage life. Watasaga life, watasaga life. Na katika kusaga kwao life wataponda keki, watakula kuku wa pedu, watastarehe, watajichana, milangoni wasipite. Watamani kufanya mazoezi kwa kutokana na raha ya dunia. Kasahau kuna mazoezi, saumu ndani yake mna mazoezi. Subhanallah. Kama utashughulika na ibada hasa, basi Mwenyezi Mungu anakupa mazoezi ndani ya ibada. Si mchezo kama mtu atashughulika hasa na ibada. Tunachezea si ndo bada. Na hatusemi kwamba kufanya mazoezi sio ibada, na ndani ya kufanya mazoezi ibada, lakini je, hayo mazoezi yanofanywa ndivyo yanavyofanywa? Wamkuta mwanamama na baba aliyejigamba akatumia uhai wake, akatumia maisha yake, anasema mimi lazima watu wajue kama ninacho, lazima nitanue katika ulimwengu huu. Nani asojua kama mimi sina pesa? Itafikia muda vile vile nani asojua kama wewe una ukimwi? Ndio. Sasa hivi unajigamba. Itafika muda nani asiyejua kama wewe dhalimu? Itafika muda nani asiyejua kama wewe unakwenda motoni, maana kutubia hutaki. Tusijipige vifua katika maovu, tukae vizuri, turejee kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama.